Yes, bwana, watani wa jadi Simba na Yanga wote kwa pamoja wametambulisha nyota wao wapya, kwa maana wanaendelea kutambulisha nyota wao wapya, lakini binafsi mpaka sasa hivi ukiniuliza usajili bora zaidi ambao umefanyika kwa upande wa Simba Sports, ukiniuliza yani mmoja, achana ile si wawili watatu hawa, hapana. Usajili mkubwa zaidi ambao umeufanya ni wa Jonathan Sowah. Yes, nyota kutoka Singida Black Stars. Huu ndio usajili bora zaidi kwa upande wangu, kwa upande wa Simba. Tukuja kuangalia kwa nini. Lakini kwa upande wa Young Africans, usajili wao bora zaidi ambao wameufanya ni wa Celestin Ecua. Yes, nitakuja kueleza pia ni kwa nini. Hawa ni nyota wawili ambao wametambulishwa siku moja, ni ya Agosti 1. Ni nyota ambao wana daraja la juu, ni nyota bora ya huko walikotoka, kwa maana ya klabu walizotoka kabla ya kujiunga na timu zao hizi za sasa hivi. Nyota hawa wawili tunakwenda kuangalia who is the best, who is the beast na mambo yako vipi. Twende tukaangalia. Kwanza tukubaliane kwamba wote hawa ni nyota hatari, lakini tunakwenda kuangalia katika engo ya kupachika mabao, kwa sababu wote hawa ni wafumania nyavu, wote hawa ni wachezaji ambao wanacheza katika position za mwisho. Wote wanatokea Afrika ya Magharibi. Kwenye miaka ya nyuma, tukirudi miaka maybe 10 na kushuka nyuma ya hapo, ligi yetu ilikuwa wanakuja wachezaji wengi kutoka katika mataifa hayo ya Afrika Magharibi, wengi wameshakuja. Ameshakuja kina Kenneth Asamoah ndani ya Young Africans pale, najaribu tu kutaja mifano, akina Pasherma kutoka Liberia amewahi kuingia pale, Vincent Bossou amewahi kuingia upande wa Simba, kina Pape Ndao wameshawahi kuingia Young Africans pia ameshawahi kuja, Michael Sarpong, Yipe Gnamien ameshawahi kuingia pia kwa upande wa Simba, Daniel Agyei na nyota wengine kadha wa kadha. Kwa hiyo kimsingi wameshakuja nyota wengi akina Vincent Angban, golikipa huyo kutoka Ivory Coast. Sasa nyota hawa ambao walikuwa wanakuja kwenye miaka ya nyuma ilikuwa sio nyota wabaya, lakini ilikuwa sio A-list ya nchi. Yaani haikuwa ile cream kabisa kwamba ndo wachezaji wa juu kabisa katika nchi hizo, hapana. Katika nchi kuna madaraja, yani kila ligi ina madaraja ya wachezaji wao. Kuna wale A-list wachezaji wa juu kabisa, alafu kuna second class wachezaji wa kawaida. Yes, hamna mchezaji dhaifu, of course ni A-list na B-list au wachezaji wanaofuatia. Sasa kwa sababu timu zetu zilikuwa hazina msuli wa kwenda Ghana kwenda kuchukua top player wao, kwenda sijui mataifa tu ya Afrika ya Magharibi kwenda kuchukua ile krimu yao, kwa sababu uwezo huo ulikuwa ni mdogo. Tulijikuta asilimia kubwa tunachukua second best, yani wale wachezaji wengine wa daraja la kawaida tulikuwa tunawachukua wa kaliba hiyo. Ndo baadhi ya wachezaji ambao nimewataja hapa, lakini ilikuwa inatokea mara moja moja, timu zinaweza zikaokota akapata mchezaji mzuri, lakini watu wameshachukua wachezaji namna hiyo. Simba ishachukua Obi Obi na akina Eme Izechukwu kutoka Nigeria na wachezaji wa kaliba hiyo. Nadhani nimefahamika kwenye hiyo picha ambayo najaribu kuileta hapo. Maana yangu ni nini? Maana yangu kwa sasa tulipofikia, kwa sababu hizi timu zetu zina msuli wa kifedha, yani Simba na Yanga wote wana nguvu ya kifedha, hadi Azam pia namweka hapo ndani yake. Black Stars pengine nisimweke kwa sababu amekuja kwenye misimu hii ya hapa karibuni, lakini hizo tatu angalau zina muda zaidi ya miaka 10. Ni timu ambazo zimeleta quality A-list ya mataifa hayo makubwa ya Afrika ya Magharibi. Leo hii tunashuhudia ma MVP kutoka katika mataifa hayo kama Nigeria, kina Augustine Okejepha wameshakuja hapa. Tumekwenda Ivory Coast, wachezaji wa daraja la juu kabisa wamekuja hapa, the like of Stefan Kiazizi ambaye amecheza Ivory Coast ingawaje ni Mbukinabe. Lakini Senegal tumekwenda kuchukua ile A-list yao akina Pape Doudou kutoka huko Senegal, akina Pape Ousmane Sakho, Jibril Sila. Haya ni machezaji makubwa kutoka katika hayo mataifa yao, na hapa nimejaribu tu kutaja mfano huo wa mataifa, lakini kwa sababu sasa hivi tuna uwezo wa kuchukua wachezaji A-list yao, ndio the like of hao wachezaji ambao tunaona hapa, kwa maana ya Jonathan Sowah ni daraja la juu kabisa miongoni mwa wachezaji wa daraja la juu ndani ya taifa la Ghana, kwa maana ya wale ambao wanacheza ndani ya Afrika, na ni mchezaji ambaye amekuwa akijumuishwa kwenye kikosi cha Black Stars, yani finest of the Ghana, wale top player wao, wachezaji 23 bora zaidi wa taifa la Ghana. Jonathan Sowah ameshawahi kuhusishwa akiitwa kwenye hiyo timu. The like of Ivory Coast. Ivory Coast wana talents nyingi kweli kweli, lakini wameshawahi kuhusisha wachezaji the like of Pacome Zouzoua, ameshawahi kuitwa kwenye national team. Kuitwa tu kwenye timu hizo za taifa sio kitu kidogo. Nigeria, taifa kubwa kwenye mpira wa miguu, wameshachukua wachezaji ambao wanacheza katika ligi ya hapa, akiwemo golikipa wa Singida Amas, na mwenyewe pia mara kadhaa tu amekuwa akiitwa kwenye kikosi cha Nigeria. So kwa sababu tunakwenda kuchukua A-list, basi Jonathan Sowah ni A-list kutoka Ghana. Lakini kwa upande wa Celestin Ecua ni A-list kutoka Ivory Coast. Yes, huyu ni mchezaji ambaye ana mahadhi ya kuwa hadi MVP wa ligi ya Ivory Coast. Maana yake hizi ni quality za juu kabisa, kabla ya kwenda kuangalia vitu vingine. Sasa hii ilikuwa inajaribu kuonesha ukubwa wa hawa nyota ambao tumewasajili ndani ya ligi yetu, lakini who is the best? Pengine inaweza kuleta mkanganyiko wa nani bora kwa sababu Celestin Ecua position mama ni winga, yani kiungo wa ushambuliaji ambaye anatokea pembeni. Anatokea upande wa kushoto. Celestin Ecua ndani ya ASEC Mimosas ameishi hayo maisha. Ibrahim Doso ndo mshambuliaji wao. Salifu Diarasuba ndo nambari 10 wao. Jeje ndio winga wao mwingine, au David Kofi pia alikuwa akicheza kama winga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatokea katika huo upande. Akiwa Zoman alicheza kama namba 9, akacheza kama winga. Akiwa ASEC kuna muda alicheza kama namba 9, alicheza kama winga. Lakini kuwashindanisha unaweza ukapata ukakasi kwa maana ya position wise. But tukienda katika eneo la kufumania nyavu, sanaa ya kufunga, wote hawa wawili wana sanaa kubwa ya kufunga, Jonathan Sowah pamoja na Celestin Ecua. Utofauti unakuja hapa. Jonathan Sowah katika kwanza tukianza na Celestin Ecua. Celestin Ecua msimu ambao amekuwa na namba bora zaidi ni msimu uliomalizika. Jonathan Sowah msimu ambao amekuwa na namba bora zaidi ni msimu uliomalizika. Kwa hiyo wote tunawapima kupitia misimu yao iliyopita. Utofauti unakuja. Celestin Ecua huyu amecheza a full season ndani ya ligi ya Ivory Coast na ni miongoni mwa ligi bora kutoka Afrika ya Magharibi yenye hadhi ya kuwakilishwa na timu 4 kwenye michuano ya CAF kwa ngazi ya klabu. Kwa hiyo amecheza katika timu mbili, lakini ndani timu mbili hizo ambazo amecheza amehusika, amefunga jumla ya mabao 13 na ametoa assist mara 10. Maana yake ukiipima hapa kwa pamoja, ukijumuisha kwa pamoja, amehusika katika mabao 23. Huyo ni Celestin Ecua. Mind you, Ecua anacheza mbali na lango, mara chache sana anacheza position ya namba 9, lakini asilimia kubwa amekuwa akitokea wide. Maana yake hayuko karibu sana na lango. Lakini kwa upande wa Jonathan Sowah, yeye amecheza nusu msimu tu ligi ya Tanzania, na katika nusu msimu ambao ameucheza amekuwa na ratio ya kufunga almost kila mechi moja goli moja, na jumla amefunga magoli 13. Maana yake hawa wote wawili wamefunga magoli 13 katika ligi tofauti. Mmoja Ivory Coast goli 13, mmoja ndani ya Tanzania goli 13. Utofauti utakuja. Celestin Ecua kafunga goli 13 lakini kacheza ya full season. Huyu mwingine kacheza a half a season. Unajua Libya amecheza mechi chache sana, lakini ndani ya nusu msimu amefunga magoli 13 ndani ya nusu msimu. Maana yake nini? Maana yake kwenye eneo la kufunga unaweza kusema Jonathan Sowah amefanya vizuri kuliko Celestin Ecua, kwa maana huyu amefunga goli 13 ndani ya nusu msimu, huyu ndani ya full season kafunga goli 13. Lakini tukija upande wa pili, Sowah ni nambari 9, yani yupo kituoni. Celestin Ecua anacheza mbali na kituo, hayupo karibu na kituo. Upande wa pili wa shilingi, Celestin Ecua licha kwamba amefunga hayo magoli kwa maana ya 13, lakini Ecua ametoa asisti 10.
Jonathan Sowah licha ya ubora wake wote hajatoa assist hata moja, lakini huyu mwenzie ametoa assist 10. Maana yake kuna muda alikuwa afungi yeye, anawatengenezea wengine, anawawekea wengine, na walikuwa wakizitumia hizo nafasi kwa maana ya kufunga. Sasa all in all, ukipima kwa hawa wote wawili kwa ratio yao hii, huyu amehusika kwenye mabao 23, huyu amehusika katika mabao 13. Maana yake kuna gap, lakini ni gap ambalo lina utetezi, unalitetea kwamba huyu a half a season, lakini pia alikuwa akicheza kituoni na huyu mmoja alikuwa hakai sana kituoni. All in all, wote wawili ni best players, ni wachezaji hatari, ni wachezaji wazito kwelikweli ambao wameingia katika ligi, na hawa kuna uwezekano mkubwa tukaona top scorer akitoka kutoka katika hawa nyota wawili ambao kimsingi hawana injury records, yani sio injury prone, sio wachezaji ambao wanakuwa na majeraha moja kwa moja. Kwa hiyo manake wana nafasi kubwa ya kushinda hizo tuzo za ufungaji bora. Kwa hiyo tunasubiri kuona kitu gani ambacho atakiofa. Wote hakuna ambaye alikuwa mfungaji bora kwenye ligi aliyotoka. Jonathan Sowah hakuwa mfungaji bora, lakini namba zake, ratio yake ni kubwa kulinganisha na nyota wote. Lakini kwa upande wa Celestin Ecua hakuwa mfungaji bora, lakini alizidiwa goli moja tu na wafungaji bora wawili ambao walifungana magoli 14 kwa 14, yeye 13. Decisive passes, assist alitoa 10, maana yake kwenye goals involvement yeye ndo amehusika katika mabao mengi zaidi kuliko nyota wote katika ligi ya Ivory Coast. Jonathan Sowah ndo ana ratio bora zaidi ya kupachika mabao kuliko nyota wote katika ligi kuu ya Tanzania bara. Hii ni Mzinga Sports. Katika comment section weka nani unahisi kwa hiki ambacho nimeki analyze hapa, unahisi huyu ndio beast, huyu ndio best? Weka hapo katika comment section. And here we go. Hii ni Mzinga Sports.